Yes, bana inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana kwa mara nyingine tena uko nami mtangazaji wako Kudra aka International Boy behind the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM. Bana leo nimekwambia tukiwa tumekuletea mtu fulani hivi ambapo ni dogo tu ukimwangalia amebebea vitu fulani hapa kwenye mikono yake. Labda pengine unaweza kuwa unajiuliza ni vitu gani hivi, kama ukicheki hapa hivi. Hiki ni kitu ambacho unavaa mguuni, inakuwa kama kiatu hapa. Ya na hii hapa ni kama begi ambapo ukisema kwamba ukiangalia kwanza vyote vina rangi moja. Ya labda ukivaa hiki hapa ukiwa umebebea pamoja na hiki hapo, ukiwa hapo location unatokea kiunyama dhahiri. Dogo ndo ka design ya hicho kitu hapo. Tutakwenda kuishi naye kwa siku ya leo, nakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Wewe ndio utakwenda kumjua kwa majina na kisi gani ambapo alifanya hadi apate kitu kama na hiki hapa pamoja na ili lidude hapa. Eh bana, ishi nami kwa siku ya leo. Kama ndo the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, comment, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Amishe vipi?
Kama ka Mimi niko poa tu.
Ila umepoa dogo. Labda ungetuambia kwanza vitu kama na hivi hapa. Ilikuwa kwaje kwanza mpaka ukapata idea ya kutengeneza kitu kama na hiki hapa?
Hivi hapa vitu ni vitu ambavyo kwanza navipenda. Kwa hiyo kuvipata hivi nilikaa chini nikatulia.
Unavipenda? Yep.
Ya, nikafikiria hivi mtu aweze akatengeneza kitu ambacho ni amazing, kiatu na begi. Ya, ndio nilivyofanya, nikakaa nikaangalia, ya naweza, ndo nikatengeneza hivi hapa, nikachukua vya boksi vile vya tenti.
Vile vya tenti vile.
Ya, nikachukua na kitambaa, ya nikatengeneza.
Labda kwenye kuandaa bidhaa kama na hizi hapa, wago unagharamika kama kitu cha shilingi ngapi kwa kuandaa kitu kama na hiki? Kwa maana tukiangalia kama hiki kitambaa hapa kimetoka sokoni.
Ya, hiki kitambaa nichukua shilingi 10,000.
Shilingi 10,000. Labda kwa yule mtu ambapo anataka kuja anunue ama kukodi, waga unamchaji kama kitu cha shilingi ngapi kwanza?
Ya, kukodi ni 10,000 kwa siku, yani unakaa nacho.
Tumeona hapa ni tupo location ambapo kuna vijana wa Vibration wameandaa kazi yao na sasa hivi hapa wapo kwenye shooting. Na tumeona kama Shoba Shoba alikuwa amevalia kitu kama na hiki hapa, kama hiki kiatu hapo. Sasa tuseme kwamba kwa kuja hapa ama kwa kumgea spy, labda pengine alikufuata kama amekupatia kitu cha shilingi ngapi ili hii kitu kionekane kwenye video yake?
Ya, Shoba Shoba alinifuata akanipatia 50,000.
50,000.
Ya, ili kitu ikae.
Labda nyuma na hivi hapa kuna zingine bidhaa ambazo ushaandaa nyumbani ambapo zipo pale tu zimetulia ambazo sisi hatujui.
Hamna, bado hii hapa.
Bado hii hapa.
Ya.
Labda tuseme kwa haraka haraka vile una mawazo ya kutengeneza kingine kitu kama kipi vile?
Vitu vipo kabisa, vitu vingi vya kutengeneza, ya, na hivi nataka nitengeneze vitu vikali kabisa.
Kama vipi hivi ambavyo unavyowaza kwanza kufanya?
Vitu vipo, nguo, viatu, begi, kofia.
Twende kwenye vifaa vya kuandaa kitu kama na hiki hapa.
Ya.
Ulikuwa na vifaa kama vifaa gani vile vya kuandaa kitu kama na hiki hapa? Kwa maana nikicheki kwa ndani hapa kuna kitu kama kiboxi boxi vile kile cha tente, alafu kuna nyuzi fulani ambazo zinapita pita kwa ndani humo hapo. Kama kulikuwepo na shindano vile ulikuwa unatumia
Ya, nilikuwa natumia shindano na uzi.
na uzi.
Ya.
Labda kwa wale ambao hawakujui kwa majina, unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Chumba Brand Style.
Unatokea wapi?
Mimi natokea kijiji cha Otrwa.
Cha Otrwa. Eh bana, mastylisha hapa amekuandalia kitu kama na hiki hapa. Wewe kijana ambapo unataka kupendeza na unataka kuonekana kuwa na muonekano wa kitofauti zaidi kwenye twende kwenye upande wa photos ama ukiwepo kwenye video, mfuate dogo hapa atakudesignia vitu ambavyo wewe mwenyewe uko unategemea. Labda pengine unaweza kuwa unajiuliza huyu dogo anaishi wapi? Amesema anaishi Austria hapa. Tuseme ni zone ya ngapi tena vile?
Zone ya 7.
Zone ya 7 ndio ndipo dogo anapatikana huyo hapo. Ukitaka tu bidhaa kama na hizi hapo utazipata bana kwa haraka zaidi. Wewe msanii, wewe models, wewe queen video, e bana, cheki dogo hapa. Dogo ni mkali zaidi. Na nikisema kwa nikizidi kuongea kwamba hapa kwetu camp kumekuwa kukijitokeza vipaji ambavyo watu hatufikiri kwamba tuna vipaji, lakini hapa camp kuna vipaji ambavyo wewe mwenyewe ukija ukaviona hivi unajiuliza bana, hapa mbona kama kuna malaika hapa kawashusha hawa madogo. Kwa maana nikiangalia vitu vinavyozidi kuendelea hapa, kuna wasanii ambapo wanazidi kuimba, akisema akiingia studio hivi anaimba wimbo mzuri tu. Na leo hapa tunakuletea watu ambao wana design vitu ambavyo watu hawatakuwa tunafikiria. Kitu kama kiatu hiki kimetengenezewa kupitia box tu fulani hivi. Afu kwa ndani hapa nikiangalia kuna kitambaa kama cha kitenge vile, ila akachukua zake tu shindano na nyuzi nyuzi fulani akawa amenunua tu hiki kitambaa Akatengeneza kitu ikawa kimeonekana kama kiatu pamoja na begi yake hapa. Ukiingia tuseme ukiingia location, ukivalia kitu hapa wanasema kwamba bana hivi vitu kama vimetoka Dubai lakini vinatoka camp tu hapa hivi. Na ambaye anavitengeneza ni dogo huyo hapa. Na kwa leo kajishikia mshiko wa 50,000 kutoka kwa Shoba Shoba. Kachukua kitu kama na hivi hapa kuingia tu kwenye video yake tu ila shuti video. Dogo akawa amejiondokea na mzigo. Lakini dogo tuseme kwamba kwenye upande tu tuachane na wale ambao wanakuja tu kwa kukodi. Hauwezi ukasema kwamba hiki kitu nio natengeneza kwa kuwa napata hela.
Ya, hiyo ni ndoto yangu na nataka nifanye hii kazi iwe biashara yangu. Ya kija mtu nimtengenezee kitu aende nacho, ya ndio hivyo.
Twende kwenye upande wa kupanga mazingira, ukiwepo labda pengine kwenye watu wakiwepo location, kuna hawa vijana ambapo wanapanga panga mazingira. Kwako wewe hiyo talent hauna?
Ah, hiyo talent sina kabisa.
La talent yako ipo kwenye kuunda kitu tu alafu kinakuwa na muonekano wa kitofauti.
Ya.
Bana, ulikuwa nami Kudra, behind the camera akiwepo JM. Bana, zidi kutufollow na kama ndo the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment kumetisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Bana, behind the camera akiwepo JM, bila kumsahau JR Brand, hao ndo members wa Mbavu TV. Niseme kwamba kwa siku ya leo nimekuacha kama na hivyo hapo.